Na hapa naahidi mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa. Na hapa naahidi mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa, mpaka kufa, mpaka.
Wewe unakujua kufa wewe?
Sasa
Wewe unakujua kufa. Yaani wewe ulinde nchi, wewe upiganie taifa kwamba mpaka ufe. Mimi mwenyewe hapa sikuamini na kuegesha egesha tu nikipata mlinzi yule mwenye akili hapa. Sawa. Alafu mbona vitu vinapungua humo ndani? Mimi unajua sielewi yani. Kila siku vitu vinapungua, kila siku vitu vinapungua. Hatuibiwi humo ndani kweli?
Tunaibiwa.
Unasemaje?
Tunaibiwa kwani hivi nilikuwa sijakwambia? Yupo mwizi huwa anakuja kila siku, mweusi mweusi hivi bonge bonge hivi.
Yaani mwizi unamjua?
Namjua, yani namjua, nikimwona namjua, simjui anapokaa, anapoishi, yani nikimwona hivi namjua. Huwa anakuja hapa. Sema hata yeye anaingiaga eti nadhani simuoni. Huwa anaingia namuona vizuri, sema namhesabia tu. Afikishe siku yake ya 40. Siku ya mwezi 40. Nafikiri yuko kwenye siku kama ya 21, 20 hivi. Amebakiza siku kama ngapi? 19 hivi. 19. Ya, yuko siku ya 21, ambayo siku 19. Siku anafika siku ya 40 ndo namkamata. Mimi si ndo mlinzi. Akifika tu siku ya 40 namkamata. Huwa anaingia mwana anaiba vitu anatoka, anaiba anatoka. Namwangalia tu.
Hivi wewe mlinzi una akili kweli? Nini?
Bahati yako nimefunga. Sasa ningekuwa sina akili, ningekuwa na uwezo wa kumtambua huyo mwizi. Mpaka nakwambia huyo mwizi namjua, anatumia akili. Na mimi nafuata misemo ya wahenga. Wahenga walisema siku za mwizi ni 40. Kwa nini nimkamate siku ya 20? Siku ya 21 nimkamate nimpeleke wapi? Sheria zitanifunga mimi. Sema kitu ambacho najidaia. Kila anachokiiba huwa anakiandika. Akichukua feni naandika. Akichukua sijui viatu naandika. Siku ya 40 atavilipa vyote. Nasubiri siku ya 40. Mimi natumia akili, yani siwezi kurupuka kwenye hizi kazi. Mimi ni professional, nafanya kitu professional.
Mwizi wa feni unamjua kumbe?
Wote, yani vitu vyote anavyoviiba navijua na mwizi namjua.
Yaani mimi nahangaika mtaa na majirani nini huko hapa tu umesinzia. Kumbe unajua wezi, unawajua wanaiba, unamjua kila mtu.
Asumu umeleta hapa nilinde nifanyeje? Sikoje ya kuona wezi. Kuna wezi kama hawa watatu. Mmoja amefikisha siku ya 20, mwingine yuko siku ya 10, mwingine ndo ameanza juzi tu hapa hivi. Kwa hiyo
Wanaiba muda gani?
huwa wanakujaga majira kama saa 2 hivi kabla sijalala.
Hii. Kumbe uko unalala?
Si wanapumzisha mwili, huwa sema huwa silali mapema. Saa 3 hivi nalala.
Si mimi nimekuajiri kwa kufanyaje? Nimekuajiri kunilinda au kuja kulala hapa?
Si huwa nalinda sasa. Sasa mtu akija kama niko hapa sana niamsha tu. Wezi wakija mida ya saa 2 nasubiri wakiondoka mida ya saa 4 saa 4 ndo napumzika na mimi sababu wanachoka sana. Alafu mimi nilikuwa na idea.
Idea gani?
Nilikuwa naomba nitafutie ka ofisi humo ndani na mimi nakaa humo ndani. Hapa nje ajicholesha, mademu anapita nini, watu kibao, watu nilisoma nao. Alafu nilikuwa naongozea darasani tu anaona mimi ni mlinzi hapa. Unitafutie ka ofisi hapa najicholesha kinyama, ni watu wanapitaga wananicheka.
Ngoja, nikutafutie nini?
Ka ofisi humo ndani, hapa nje najicholesha.
Mlinzi ukae ndani.
Nyie mbona mnakaa ndani hamjicholeshi? Yaani mimi kiasi unakaa hapa watu wananiona.
Samahani kwanza, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi kipindi na kuajiri unakuja kulinda mali zangu na nilinda na mimi. Cha kwanza umefeli, mali zinaondoka hivi hivi unaona. Cha kwanza hicho umefeli.
Hajafeli, mimi sinawajua wale wezi, ikifika siku ya 40 mimi nawakamata. Hamna kicho feli. Alafu wanaandika vitu wanavyoiba. Akiiba namwandika naandika vitu vyote alivyoiba na muda, kila kitu kwa ajili ya ushahidi. Hii siku 40 ikifika tukatafute polisi akawakamate.
Turudi kwa hao na waogopa wanakuona yeye sui umekaa hapa. Ehe. Wewe kama ulikuwa unajiona na akili, kwa nini ukusoma wewe kama mimi?
Sasa ningekuwa sina akili ningeweza kuwakalia wale.
Ndio kazi zenu sasa. Kumbe unajua kazi zenu ni hizi. Malipo ya kucheza cheza kipindi sisi tunasoma ndo haya.
Basi kama hiyo imeshindikana basi ukanisomesha yani niongeze elimu.
Uongeze nini?
Elimu hii.
Mlinzi. Hiyo elimu unaitumia wapi?
Wewe si hata Kiingereza ikitokea wezi wazungu na control vipi? Wakitokea wezi wazungu.
Nimekuja kuona
Sababu inaweza katokea kweli inaweza katokea afu nimekumbuka. Inaweza kaja mzungu kuiba namwambiaje simama, afu nimuulize umetoka wapi? Taja wenzako. Na sasa bila kujua Kiingereza nawaambiaje na control vipi?
Kumbe wewe unaongelesha.
Inabidi ukanisomeshe.
Hapa nilipigwa. Wewe uniambia una uzoefu wa kulinda, wewe si umelinda mageti mangapi? Si ulikuwa shule gani ile ya pale? Si ulisema ulikuwa mlinzi pale?
Yaani natakiwa unisomeshe hata hizi nguo unisomeshe nijue Kiingereza, niwe na uwezo wa kukamata hata Kiingereza, Kichina, kinini, hata wanataka kuja kuiba wa China au lazima nitafute mazingira ya kuongea nao.
Nikufanyaje?
Sasa mimi Mchina akija kuiba, sina mwacha tu aibe. Nitamzuia aje wakati sijui kuongea naye. Haya, amekuja kuiba labda Mjamaika, sijui Kijamaika. Namwacha aibe. Sasa mimi nitamzuia aje wakati sijui kuongea naye. Amekuja kuiba labda mtu wa India huko. Namwacha ajiibie ajiendee, kwa sababu mimi sijui kuongea naye. Ila kama ningekuwa najua tu kinisomesha. Akija pale labda kama ni Mhindi na mchana kabisa kut kut ta, namzuia asifanye chochote.
Eti.
Inabidi ufanye hivyo na hizi nguo nibadilishie, watu wanikalili. Wewe unafikiri mademu wanapita hapa kila siku wanasema huyu abadilishagi nguo. Watu nimesoma nao kibao mademu manini. Wanapita tu wanaona mimi ni mlinzi. Kwa hiyo mimi maombi yangu yalikuwa ni matatu: unisomeshe, unitafutie na ofisi ya kujificha. Wewe uonage kwanza mlinzi anatakiwa ujifiche ili mtu akija asijue kama kuna mlinzi, nitokee ghafla. Mbinu za kijeshi.
Aha.
Alafu juzi kuna mwanamke amekuja hapa, nianze kuambia tu ukweli.
Yukoje?
Kuna mwanamke amekuja hapa, mtu mzima tu, mama mama hivi. Nikamuuliza wewe ni nani?
Sio mamangu huyo.
Nikamuuliza wewe ni nani? Akaniambia eti mimi mama yake mzazi na bosi wako. Nikamwambia bosi aliniambia asiingie mtu yoyote humu ndani. Nilimzuia akaondoka. Eti ananiambia ni mama yako.
Ulimzuia mamangu?
Eti ananiambia eti mimi ni mama yake. Nikamwambia ngoja mimi nimuonyeshe bosi kama nafanya kazi.
Hivi
Nikamzuia hakuna kuingia humu ndani. Na hivi alikuwa ni mwanamke, nikamwonyesha.
na unaongea unajiamini kabisa mbele yangu, si ndio?
Ni
Kwamba ulimzuia mamangu.
bosi wewe si ulikuwa unatembea yani asiingie mtu yoyote humu ndani.
Unaondoka. Unamzuia mamangu.
Lakini mimi na uzoefu.
Unajua thamani ya mama wewe?
Mimi na uzoefu.
Unaondoka, mimi nakwambia.
Mimi na uzoefu lakini.
Nimekulea tu tunaishi. Mimi nikwambie, usinione mimi mpole kwa juu hivi. Mimi ndani ni chui. Mimi ni nani?
Yaani sikia sasa bosi, sikia sasa.
Unaondoka.
Sikia sasa bosi, nisamee basi.
Unaondoka.
Naomba nisamee. Bosi. Au acha, nakuomba msamaha muda wote. Ah, basi acha tu, au basi acha tu. Nakuomba msamaha muda wote unielewi. Nikuombe msamaha kwani mimi ni mwanamke? Mwanaume anaongea mara moja tu. Unaongea ongea sana. Nitaondoka hapa, nitaenda kula kwa jasho. Mimi ni mwanaume, nina mikono na miguu. Nitafanya kazi yoyote, mageti yako kibao. Nitaenda kulinda hata huko kwa mageti ya watu wengine, hata nitaenda kujitolea, nilinde hata mwaka mzima bure. Wakiona juhudi zangu watanilipa, sio wewe. Mimi nakwambia nitaondoka hapa. Unabembelezwa bembelezwa kama mwanamke bwana. Mwanaume anaongea mara moja, anafanya maamuzi. Kama ni kunifukuza nifukuze. Nitaondoka. Sehemu za kwenda ni nyingi. Nitaenda kulinda hata kwenye makampuni huko ya watu huko.
Shika nguo zako. Ondoka. Sikutaki tena. Unasikia? Walinzi wapo wengi, tuwezi kunipanda kichwani wewe.
Yanaongeleka mbona jamani?
Yanaongeleka nini?
Nisamee bosi, nisamee.
Chenye mwanzo haikosi kuwa na mwisho.
Nisamee bosi wangu.
Shika nguo zako. Ondoka. Nakupa dakika hizi mbili.
Nisamee bosi.
Naingia ndani, nikitoka nisikute pua yako hapo.
Alafu unajua mtu akikuchekea unajikuta. Ngoja naondoka.
Ondoka eh. Unadhani nitakubembeleza mimi?
Naondoka. Mtu akikuchekea na vikagua vitu vyangu kama vimeenea. Mtu akikuchekea unajikuta eti bosi. Una bosi gani wewe? Watu kwanza tumekuja hapa mabigi, wanene. Umenikondesha, nimekondea hapa. Nilikuwa hivi mimi.
Hey. Wewe ulikuwa na hii minofu hii.
Nilikuwa mnene. Yaani mbona swali moja?
Hii. Kazi kula kula tu.
Mbona swali moja?
Kwani ulikuwa na nguo ngapi?
Nguo zangu hazijaenea.
Ulikuwa na nguo ngapi?
Bado ile vest.
Si ninunua mimi au?
Ah, sasa ni ulimnunulia nani?
Kipindi ukiwa mlinzi wangu, ile nguo atakuja vae mwingine atakuja kuajiriwa.
Haina shida, haina shida. Naondoka mimi.
Univuruga sana.
Naondoka.
Ondoka.
Sasa utumwe nyumba za kulinda upeleke hii.
Iko wapi?
Utumwe nyumba za kulinda.
Wewe
Ish. Hiki nacho.
na baba dakika hii, baada dakika hiyo moja.
Utumwe nyumba ya kulinda upeleke hii. Na kwa taarifa naondoka, na kwa taarifa yako nikwambie. Naenda kukutangaza, naenda kukuchafua kwamba hujanilipa mishahara yangu mitatu, hamna kitu nafanya, na vitu vingi nimeviobserve kwako, wewe ni mtu wa ovyo. Kuna vitu vingi unavifanya.
Eti nakuja, narudi.
Unapotosha jamii. Jamii, rudi, naondoka.
Mbwa wewe.
Kwani
Unanichezea mimi?
sasa mimi nilinde nalinda nini humu? Au unapoteza muda wangu tu? Naondoka nakwambia. Ish, eti ukichekea kinajikuta. Unajua ukiwachekea, unajua nikikuchekea utanipanda hadi kichwani wewe. Sio kila anayetafuta kazi ya ulinzi ana njaa wewe. Wengine tunafanya tu kwa ajili ya mapenzi, ni vipaji. Tuna hobby tu, yani lengo tu ni kwamba kushow love. Sio kama mimi nina njaa hivyo. Mimi nyumbani kwetu maisha yako vizuri. Usinichukulie poa wewe.
Kwanza nakwambia naondoka mimi mwenyewe na wazazi na baba, narudi kwa baba. Naondoka Misri naenda Kanani, nchi ya ahadi. Naenda zangu kwa baba. Wazazi mimi sina wazazi. Farao mkubwa wewe. Usinipande kichwani.
Naibiwa kizembe sana. Hapa. Hapo nitafute tu namna. Tafute namna tu. Nitafuta niende polisi, si niende wapi? Sema hata nikienda polisi mimi wezi nawajua.
Sasa kama kwa sura wajui tutawapataje? Unampiga mwanajeshi? Polisi!